Jamani, msimu wa 2016-17 Simba tulicheza ligi na mashindano mengine bila udhamini. I was there. Msimu ulikuwa mgumu sana, mgumu kupita kiwango. Baadhi ya wachezaji walikuwepo hapa, kina Ajibu, kina Kude, kina Shabalala, kina Ndemla. Ilikuwa hali mbaya sana. Mishahara ilikuwa haipatikani, hatuna sponsor. Yaani unaenda mikoani, msimu tulipiga ndondo, unazijua zile ndondo? Tulicheza mpaka mavijijini huko, Mameatu, mawapi, Maifaka, yani kila mahali. Wenzetu hawa walipokuja msimu wa 2017, nakumbuka pale wakati tuna sign nao National Stadium na mimi nilikuwa MC, tukaidiana mambo mengi sana na Tarimba alikuwepo. Lakini kitu kimoja nilimwahidi Tarimba, tutashinda ubingwa mara 5 mfululizo kwa mujibu wa mkataba wenu. Tulikuwa tuna njaa sana. Nilimpromise, tayari zishachukua 3, bado 2 za mwisho, alafu tutakaa chini na SportPesa tutuambia tatupa ngapi, itakuwaje. Lakini shukran za SportPesa kwetu ni moja. Unajua sio Tanzania tulivyo, hatufanyi kazi kwa wakati, hatuna miadi, hatuna muda, hatukubaliani. Mkikubaliana saa 4 mtu anakuja saa 7. SportPesa hawajawahi kuchelewesha hata siku moja malipo kwa wachezaji wetu, malipo kwa klabu yetu, hata siku moja. Na ukitaka kuamini hilo, ubingwa tumechukua siku ngapi? Toka tumeshinda ubingwa ni siku chache tu. Ongeza kukaa milioni 100 wakatupa baada ya mwezi, baada ya miezi miwili. Lakini ndani ya wiki moja wanakuja kutupa mzigo wao, mzigo wetu. Maana yake nini? Hawa ni watu wa miadi. Hii ni kampuni ambayo inafanya kazi kwa kufuata masharti tuliyokubaliana. Mimi nilipata kuwa ambassador wa kampuni, najua utaratibu wao ufanyaji kazi. Ni wewe utachelewa kutimiza mahitaji yao. Lakini kusema ukweli, lazima wanasimba wote kokote mlipo tuwashukuru wenzetu, pamoja na wao kupata hiyo mileage, lakini vile vile na wao wametimiza sana wajibu. Tushakuwa na makampuni mengi hapa yametudhamini. Kwa lazima tuwashukuru sana wanasimba, na kwa niaba ya washabiki, kwa niaba ya wanachama, hata sio amezungumza kwa niaba ya bodi na management, niwashukuru sana SportPesa kwa kuendelea kufanya kazi na sisi. Tunaloahidi kwamba tutaendelea kutekeleza maagizo, masharti na maelekezo ya mkataba kwa kadri ambavyo tulivyokubaliana. Lakini niwashukuru sana na wachezaji wetu na kocha Sven. Hawa wanaume wamepambana sana hawa. Kama ulivyosema Tarimba, sio mchezo kushinda kombe mara 3 mfululizo. Wamepambana sana. Alafu bahati mbaya sana haiandikwi, labda leo mtaweza kuandika. Hakuna klabu iliyowahi kutokea toka nchi imepata uhuru kushinda ubingwa mechi 6 kabla ya ligi kuisha. Naomba iandikeni vizuri, wekeni. This is new record, eh? Guys. Yani naona kama inapotezewa hivi. Hii ni rekodi. Tarimba alipata kuwa rais wa Yanga hajafanya, wala Sunday Manara hajafanya, wala Kibadeni. Imefanya kizazi hiki cha chini ya Captain Boko. Kwa hiyo iwekwe vizuri, ni rekodi ya nchi. Unajua rekodi lazima ziandikwe na zirejewe ili zisije zikapotea na watu wakajisahau. Asante sana Sabrina, asante sana SportPesa. Sabrina leo umependeza sana. Mashallah. Shukran sana.